Nafika hapa nadhani nimekwisha jitambulisha. Mimi naitwa kwa jina ya William Amuri Yakutumba. Mimi ndio secrétaire exécutif. Tukisema secrétaire exécutif, yaani mu organisation zetu za CNPSC, mimi ndio mwangalizi wa coalition yetu ya CNPSC. CNPSC napenda kusema nini? Napenda kusema kwamba ni Coalition Nationale du Peuple pour la Souveraineté du Congo. Ile ndio kisi iko. Na mimi ndio secrétaire exécutif, yani naangalia mambo yote, kuanza mambo ya chama hata mambo ya kijeshi, ya siasa na ya kijeshi, yote ni sisi tunaangalia hapa. Na tulipenda kuja hapa kwa ajili mujue kitu gani ambacho tunafata katika Haut Plateau hii. Haut Plateau hii ni Haut Plateau, ni nchi yetu sisi. Na kama ni nchi yetu, ni nchi ya Kongo, sisi ni lazima tukuje hapa sababu ya kubadilishana mawazo na raia yenye kuwa katika Haut Plateau kulingana na matatizo na shida ya vita ambayo tunayo kwa siku ya leo. Tunajua siku ya leo vita iko mingi sana na hatujui itaisha siku gani. Mnajua mambo ya vita, utajua siku itaanza, lakini siku itamalizika hauwezi jua. Ile inajua Mungu peke yake. Ni lazima sasa, wakati vita iko, watu wanabaki fasi moja, wanabadilishana mawazo, sababu tukiangalia kabisa kitofu ya vita iko hapa Lulenge, na précisément kitofu ya vita iko ndani ya groupement ya Basimunyaka Sud, ndio iko kitofu ya vita. Nadhani ndio iko capitale leo hii ambayo wavamizi wanakuja wanapenda kujenga capitale ni mwa hii groupement, sijui kama nadanganyika. Alors, ile ni shabaha mojawapo ambayo inasababisha sisi au inatuma sisi tufike hapa kwenye chef-lieu ya groupement, tuongee na wazee pamoja, tuongee na wamama pamoja, tuongee na vijana, tuongee na wazifa zingine zote, organisation zingine zote, kama vile wakubwa wa enseignement, kama vile wanganga, kama vile watu wengine sawa vile wa société civile kama wako, tuzungumuze pamoja ili kujadiliana, kupanana mawazo. Ile ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tulipenda kuja hapa sababu ya kuonyesha namna gani siasa ya Kongo iko par rapport na hii vita yenye iko hapa kwetu, watu wapate kuelewa, sababu mara mingi watu wanaweza kuwa huko napambana vita, lakini kama uko napambana vita aujue siasa gani ambayo inaleta ile vita, utashindwa kupambana ile vita, sababu aujue mwanzo wa vita. Labda unaweza donc utakuwa kama vile uko napambana ndani ya giza, ndani ya giza utashindwa kujua adui ni nani na utashindwa kujua rafiki ni nani. Labda ule ambaye wewe utakwenda kujiunga naye kama ndio rafiki na ndio adui yule. Yule ambao wewe utaona kama ndio adui na ule ni rafiki, anaweza akakusaidia. Alafu sasa ni wakati sasa huu tunaweza kufunguana masikio ili watu wote wapate kujua adui ni nani na rafiki ni nani na namna gani. Ya tatu tunapaswa kujua namna gani vita iliingia. Ya nne tunapaswa kujua stratégie gani tunaweza kuchukua sisi kama vile watoto wa nchi, stratégie gani kwa kumaliza hii vita, kwa kupiganisha hii vita na kuishinda. Donc ni mastratégie, sababu wenzetu wanaunda stratégie ndio mbinu, waliunda mbinu nyingi sana kwa ajili ya kutafuta kunyang'anya hii nchi. Ni mbinu mingi sana wanaunda. Kama tuangalie vizuri, kama sisi hatuna mbinu za kukomaa, tunaweza tukashindwa hii vita, na wakati vita tulikuwa tumeishinda. Ese ndio maana sisi tulipenda tukuje hapa tuzungumuze, tupanane mawazo hapa kama vile kitofu cha hii vita. Tunashukuru sababu watu wa mingi wamekusanyika, na wale wanabaki ni lazima wengine wataenda kuambia watu wetu hawawezi kuja hapa.
Ya kwanza tutapenda kuonyesha vita ilikuja namna gani. Mtatusamee wazee, sababu tutafasiria kabisa kipande kirefu sana, sababu ya kufungua watu masikio, tujue namna gani vita hii vita tuko napigana leo ilikuja namna gani. Hii vita tuko napigana leo sio vita ya leo, haikuanza leo, haikuanza mnona sisi kama vile tunavyowaza. Hii vita ya leo tuko napigana sisi, tunapigana vita ambavyo ilianza miaka ya nyuma sana. Vita inaanza mwaka wa 1960 bure. Hii vita imekwenda kupangwa kuanza mwaka wa independence. Wakati tu tukapata independence na programu za vita hii zikaanza kuundwa. Nadhani mko anaelewa vizuri. Independence ilikuwa namna gani? Wakati nchi zote zinalomba independence, Kongo nayo ilisikia kwamba iombe uhuru, ikiongozwa na nani? Leader wa independence alikuwa Emery Patrice Lumumba, analomba independence. Na wakati analomba independence kwa Wabelgiji, kama vile walikuwa watu wanatutawala, huyo bwana alipata matatizo sana, matatizo makubwa, sababu Belgique haikuwa inapenda kuachia watu kabisa independence mbele ya wakati. Kulingana na nini? Kulingana na kitu ambacho walikwenda kuona mashariki ya nchi, katika mashariki ya nchi hii ambayo tunaita Chaîne de Mont Mitumba. Nadhani njoo hapa tunapatikana leo. Chaîne de Mont Mitumba inaanza ku Tanganyika, nord ya Tanganyika, donc province ya Tanganyika ndio tunaita Kalemie kule. Inapanda inakamata Manyema yote, inakamata hapa tuko kusidi Kivu, inakamata Nord Kivu, inakamata Ituri. Ile tunaita ni chaîne ya Mont Mitumba. Ndani ya chaîne de Mont Mitumba, baada ya vita ya pili ya ulimwengu, guerre ya 40-45, baada ya hiyo vita, wale tunaita wa expert wa CEE, yani wataalamu wa CEE. CEE maana yake Communauté Économique Européenne. Wale watu walikuja kufika katika nchi ya Kongo. Wakati walifika katika nchi ya Kongo, walifanya prospection, yani utafiti wa madini. Na katika utafiti wa madini waliofanya, walikwenda kugundua kwamba mashariki ya Kongo, mwa chaîne ya Mont Mitumba, walikwenda kusema kama ni scandale géologique. Yani walikwenda kugundua mali nyingi, mali zingine walikwenda kuona, walikwenda kukuta aziko kwenye orodha ya mali yenye kuwa ulimwenguni. Ile yenye kuwa kule tunaitaka ku tableau de Mendeleev. Kule watu walifanya chimie wanajua ile tableau ina définir minerais zote zenye kuwa ndani ya ardhi. Lakini sasa wakati wale expert walifanya ile prospection, walikwenda kukuta kwamba kuko mali zingine ambazo haziko. Wakasema kwamba hapa hii tunaita ni scandale géologique. Hii eneo yani kuko minerais za mingi sana zenye haziwezi kufasiriwa. Na ile baada ya kuona kama kuko minerais za mingi, wa Belge, parce que siège ya CEE ni Belgique, ilikuwa Belgique, ile tunaita CEE ndio iligeuka kuwa leo Union Européenne. Donc wakakwenda kuona kwamba hatutaacha, hatutawapa indépendance wale watu, il faut tuexploiter ile eneo tu, tuendelee kuexploiter. Lakini sasa wakati walitafuta kufanya ile, basi Lumumba analomba indépendance. Wakati analomba indépendance, wakamumenacer sana na kukataa kabisa kwamba hawatatupatia indépendance. Na wakati Lumumba aliforcer, ikaleta shida sana, hata watu waliwahi kuuawa Kinshasa, wakapigwa masase wakakufa. Polisi ya Belgique ikaua watu pale Kinshasa.
Watu wakakufa martyrs de l'indépendance, lakini ONU haikujizuia. ONU ilifika kudéclarer kasema Belgique unapashwa kuacha ile nchi kupatia watoto ya nchi uhuru, sababu wanadéclarer uhuru wao. Basi Belgique alipromettre indépendance na tukapata indépendance 1960. Belgique alitoka Kongo kwa shingo upande. Wazee walikutaniwa, labda sisi tulikuwa bado kuzaliwa, wanajua ile kama Babelge walikwenda hawakwenda na furaha. Na wakati walikwenda kule, ilibidi wende waone sasa mataifa makubwa ya ulimwengu, ile mataifa ambayo iliwalazimisha wao watoke katika ardhi ya Kongo. Wakaenda kuona zile taifa kubwa za ulimwengu tunazijua, ni taifa ambazo zenye kuwa leo mu Conseil de sécurité ya Nations Unies. Zile taifa iko ba États-Unis, iko ba France, iko ba Angleterre, Allemagne na zingine. Basi wakati walikwenda kuwaona, wakawaambia kwamba sisi kama tulikataa kutoka kule, tulikuwa nakataa kutoka kule ni kwa sababu katika nchi hile tumekwenda kugundua kama muko mali nyingi sana tena sana. Na wakati tunaacha ile nchi, tayari siasa ya Kongo imeanza kuelekea mkono wa kushoto, yani inaanza kuelekea kuwa socialist na wakomunisti. Na ile nchi ikiingia mikono ya wasocialiste na wakomunisti, sisi wa imperialiste tutapoteza ile nchi. Na ile nchi iko mali mingi ulimwenguni. Nchi inaonekana kama iko na mali mingi na utajiri mwingi. Nasema ulimwenguni, kama kuko nchi zenye kuwa na mapetroli, zenye kuwa na vinginevyo na vinginevyo, Kongo ilikwenda kuonekana ni nchi ya kwanza tajiri ya ulimwengu kulingana na mali zake na rasilimali zake. Kongo ni nchi ya kwanza ulimwenguni. Alafu sasa ikiwa ile nchi imekwenda uchumi wa ile nchi unaingia mikononi mwa wale wa socialiste, basi sisi tunapata magumu, sisi wa imperialiste. Na sababu wakati ule ilikuwa kipindi tunaita ya guerre froide, guerre froide, c'est-à-dire vita baridi kati ya wa socialiste na wa imperialiste capitaliste. Wale watu walikuwa wakigombana sana kutafuta muongozo wa ulimwengu utaongozwa na nani. Ile ndio matatizo ilikuwa sana, vita ilikuwa. Halafu wa Amerika, wa France, wa Alema pamoja na Waingereza hawakufurahia ile kuacha hii Kongo. Ilibidi waunde mbinu za kurudia tena katika nchi ya Kongo kuja kutawala Kongo kiuchumi. Na mwa ese Ese waje watawale Kongo kiuchumi, ile ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo neocolonialisme.
Iba.
Waje watawale kupya, waanze kukamata uchumi, si tubakie tu na uhuru wa bendera, lakini uchumi ukuwe mikono yao. Wakasema tutafanya nini sasa? Kwa kuweza yote ile, ilifo tufanye mastratégie. Na mastratégie waliona watakwenda kufanya ni gani? Kitu ya kwanza, il faut éliminer Lumumba physiquement. Yani wanapaswa kuua Lumumba, sababu Lumumba ndio analeta ideolojia mubaya. Ndio siku ilitoka ile shauri ya kuua Lumumba. Kitu ya pili, ilifo tutafute ethnie, yani tutafute kabila moya, peuple moya yenye tutatransplanter mwa ile eneo ya Chaîne de Monts Mitumba, mwa hii eneo. Donc il faut mkuwe kabila moya yenye haiko ya Wakongomani, itatoka mahali fulani wakuje wabakie hapa katika eneo hii. Wale watu tuwapatie nationalité au identité, wale watu tuwapatie espace, na wale watu wakuwe na pouvoir. Kama wale watu wanakuwa na pouvoir katika sehemu ile, sisi tutakwenda kuchimba ile maminerais yote na bila tatizo. Na mwa ese ndio problème yetu ile.
Iba.
Problème yetu haiko kitu ingine. Problème yetu inatuma sisi tupigwe vita ni mali zetu sisi binafsi. Mali zetu zenye kupatikana hapa ndio zinatuma sisi tupigwe vita. Vita sio hapa, sio wale wenye kuwa pale ndio wanatupiganisha vita. Vita iko Ulaya. Vita inatoka Ulaya. Ile vita inatoka Ulaya ndio ile inaandaa pale Wale iko sawa vile watumishi wanafanya kazi, yaani wao wanaandaliwa wakati wanaweza hii vita, wao watakwenda kutawala juu ya ardhi, na wale watakuja donc waingie chini ya ardhi kuchukua mali yenye kuwa chini ya ardhi. Ile ni matatizo wa ndugu wapenzi yenye tuko nayo kwa siku ya leo. Mjue maana ya vita hii ni vita gani? Ni vita ya minerais ndio tuko nayo leo hii, na kulingana na stratégie au mbinu zile ambazo walipenda kuzifanya kwa kutafuta namna gani watakwenda kukamata hii nchi kiuchumi, waliingia wakatengeneza siasa yao, wakapeleka huku Kongo, wakatumikisha wakongomani wenyewe kwa kuua ndugu yao. Wakongomani wenyewe wakaandaa Bwana Mobutu, wakaandaa Moise Tshombe, wakaandaa na Kasavubu sababu ya kuua Lumumba. Lumumba akakufa. Lumumba alikufa kwa siasa ilitoka Ulaya na ndugu yake ndio walimuuzisha. Na wakati alikufa, basi historia yake ikaishia pale. Wakaendelea na mbinu zao. Katika kuendelea na mbinu zao, tutafanya nini tena? Watakwenda sasa ifo baingie mfazi ya pili ya kutafuta namna gani watapandikiza watu kabila ingine ya kutoka mbali ikuje wabakie hapa. Waliuliza Belgique, tutakwenda wapi kwa kutafuta watu? Belgique akasema mimi natoka Kongo. Niliacha Kongo kuna wakimbizi ambao walitoka Rwanda, walikimbia vita ya Kigeli Senke. Wale watu walikimbia pale Rwanda mu mwaka wa 1900 kwanza 56, 57, 58 hadi 59. Hao watu wanaingia vita. Kura ya kwanza ilikuwa ya wale Watusi walikuja kunjia ya kuja kuchunga nyama za ule mzee pale, ule mtu wa société pale alikuwa pale, nadhani mnamfahamu. Wale walikwenda kuchukuliwa kule waje wamsaidie namna ya kuchunga zile nyama, sababu ni wao wazoefu. Alafu hao walikuja nyuma, walikimbia vita mu mwaka huu ambao mimi nazungumza hapa. Walifika wapi? Walifika mu Plaine de la Ruzizi. Wanakimbia kama vile wengine watu wote wanakimbia. Na sisi pia tulikimbia hapa, tulienda Tanzania. Tulipokelewa kama vile wakimbizi. Tukatiliwa katika makambi pale. Kulikuwa karibuni kambi tatu pale. Rugufu A, Rugufu D na Nyarugusu zilikuwa pale. Na wao pia walitiliwa katika kambi tatu pale. Walitiliwa katika kambi ya Remera, walitiliwa katika kambi ya Gatobo, walitiliwa katika kambi ya Murenge. Fasi tatu wakatiliwa pale. Zile kambi walibaki pale kama warefugee tu. Sisi tuko na document wakati wa indépendance inafika, wazungu wanakimbia wanaenda kwao. Waliacha wanawaandikia kama nyinyi wa Nyarwanda ambao mlikimbia vita mko wa réfugié ku Kongo, msiingie katika siasa ya Kongo. Tunapenda kuambia siku vita itaisha, sisi vita kwenu itaisha, tutakuja kuwachukua na tuwarudishe kwenu. Ile document tuko nayo ma archives za kwetu, tuko nayo ile document yenye iko signé na HCR, Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés, ndio waliacha banasigner ile document bakabaachia. Alors wakati wale watu waliingia mwa ile mu Plaine de la Ruzizi, walizagaazagaa kuja wanakulisha nyama zao, wengine wakakuwa wachungaji kule, wakaendelea kusaidia ule mzee Rika kule. Lakini sasa wakati ule watu walikimbia vita, nyama zilizagaa zikabakia hazina mchungaji. Tunajua kwamba nyama nyingi zenye kuwa hapa ambazo wao wale wakakwenda kuzichukua kama vile zao, nyama za Rika wakazichukua. Hizi ng'ombe za mingi wako nao pale ni ng'ombe ambazo ziliacha ule mzee Rika pale, nadhani tunafahamu vile. Basi wale watu wakaendelea kubakia hapa. Sisi hatuna habari, tunajua kwamba wale watu ni wakimbizi, tuliwalinda vizuri, tunabaki na wao vizuri. Lakini sasa kitu tunapenda kusema ni nini? Wakati Lumumba amekwisha kufa, wale watu wakati Belgique anawaambia kwamba na hata Watusi kule, wale watu walitoka Rwanda, tukiwaandaa wale wanaweza kutusaidia kumiliki ile sehemu, na kama wanamiliki ile sehemu, sisi tutakwenda kuexploiter baada ya wao kutawala pale. Wakaanza kumonter mbinu ya kutafuta namna gani sasa watatafuta mtu muhimu ambao watasaidia kuingiza kitu wanaita dictature ndani ya nchi ya Kongo. Katika dictature ile Ule mtu wamtumikisha pasipo yeye kujua, bali mtumikisha ndugu Mobutu, wakamkamata wakafanya nguvu afanye remise et reprise na bwana Kasavubu. Kasavubu habakumfanya coup d'etat, Kasavubu alifanya remise et reprise. Ile histoire iko mrefu, hatutaingia kule. Na wakati balifanya remise et reprise, Mobutu anakamata pouvoir, wakakamata kwa kuingia mu gestion ya maaffaires ya nchi ya Kongo, wakakamata Mutusi ambayo anaitwa Barthelemy Bisengimana Rwema, wakamutia pale kama vile directeur wa cabinet, ndio baba yake ya huyu mwenye iko wa polisi kule Kinshasa leo, wakamutia pale directeur de cabinet Bisengimana Rwema en 1965 wanamupa ile nafasi, wanaambia Mobutu, huyu ni technocrate, alafu atakusaidia namna ya kufanya kazi mzuri, ubakie naye. Akaanza tumika naye ule mtu. Déjà Banyarwanda banaanza kupewa gestion sasa ya chose publique mu nchi yetu. Unajua kama mtu yuko mu cabinet ni mtu iko ku niveau ya yulu sana, c'est-à-dire yeye politique ya nchi ya Kongo iko mu mikono yake. Alors kwa ile bali tuprofite sana kwa ile wakati, sababu ile mtu alifanya miaka 10 iko directeur wa cabinet pale wa Mobutu. Walituprofite kunini? Walituprofite sababu hata kutuma watu mabourse kule, Mobutu akisema tutume watu, Watusi walikuwa wanaenda mingi tu, wanaenda. Mobutu anatuma watu 20, swate kama wanalomba watu 30, yeye atakamata watu 10 anatuma kule, na sisi wote tuko distrait, hatujue kitu gani ambacho kinaendelea. Wakaenda kule, walisoma mingi maétats-Unis, mabulaya, wakasoma wakasoma, wengi miongoni mwao walibakia kuma organisation za kabambi kabambi za Nations Unies, wengine wako mu PNUD, wengine wako kuma Banque Mondiale, wengine wako kuma FMI, nafasi mingi tu, hata kuma ACR, wa mingi wako kule, na wengine wakakuja kutumika. Mpaka kwanza kule basi problème ya makelele, kama unaacha makelele hii inakuwa kasiansi sasa, tunalomba kimya. Ese Ese
Iba. Iba.
Baiache vile tu, itatupatia tutuperdre tena saa hapa.
Maana wewe directeur wa cabinet juu ya mabourse ya kwenda.
Bon, alors tunaweza sema kama wakati bale batu walianza kubatuma kule, banafanya masomo, banafanya bingine, wanakuja wengine wakatumika mu masociétés za kabambi kabambi, hata huku kwetu Kongo waliingia mu maGécamines, wakaingia kuma MIBA, nafasi zingine kule. Alafu ile yote makazi waliifanya, donc wakasoma mingi, na baada ya hapo ilifika karibuni miaka 10 na enea, mu année 75, mu année 75 ule mtu alifika wakati ya fin mandat yake, donc mu retraite ya kwake, ule Bisengimana Rwema aliweza kuomba Mobutu cadeau, akamwambia cadeau nipe Mobutu, nipe cadeau. Cadeau gani atampatia Mobutu? Akasema no, wewe uko kameme uko retraité na unapaswa kupata macomptes madécomptes finales za kwako, hakuna kitu ingine, sijui nitakupatia nini. Akasema no, mimi naomba tu kitu kimoja, unaweza nisaidia kama vile mtumishi wako, nilikutumikia kazi mingi, donc nisaidie Watusi wote wenye kuwa Mkongo wapate nationalité d'origine. Ndio kitu alimulomba Mobutu. Nadhani mwafuata pale.
Tunapata pale.
Puisque yeye iko préparé sababu ya ile. Kama aliingizwa pale ni sababu ya ile. Yaani anapenda kusema anakwenda kulomba kwa Mobutu apatie uraia Watusi wote wenye kuwa mashariki ya Kongo.
Ya Kongo.
Wapewe ile tunaita nationalité d'origine. Sans tarder Mobutu kama kuelewa kitu akakwenda kufanya ordonnance présidentielle, hapana décret loi ya kutoka ku ministère, hapana, ordonnance présidentielle yake yeye peke, akasema kwamba désormais Batusi bote walikuwa mashariki, tellement confiance alikuwa nayo kwa ule mtu, alipenda mfurahishe kabisa. Batusi bote walikuwa mashariki ya nchi wanakuwa Wakongomani halisi, donc wanakuwa Bakongolais
D'origine.
Alipromulguer ile depuis 1975. Mobutu akatangaza hivi. Sasa Mobutu à un certain moment mwa ile miaka tu akapata watu walimujia, akapata Français moya rafiki yake akakuja akamwambia kwamba unaona Mobutu, kitu unafanya iko mzuri tu kupata nationalité, lakini kitu kitakwambia nationalité d'origine haikuwa kinapewa watu en bloc. Hautapatia batu nationalité en bloc, haikuwake. Watu wanakuja, mtu kama anakuja anapataka kitu wanaita nationalité d'acquisition individuelle. Ile ndio yenyewe mtu anaweza kupata. Lakini kama unapatia mtu nationalité d'origine, iko réservé automatiquement. Nationalité d'origine iko réservé automatiquement kwa watoto wa nchi wa ile nchi. Basi wengine wote wako na nationalité d'acquisition individuelle. Napenda kusema nationalité ziko aina hizi
Mbili.
d'origine na nationalité d'acquisition individuelle, ndio mbili. Hapa ni uraia, tunakuwa nasema kila mtu anakuja nakuwa na mimi nakuwa raia wa Kongo na mimi nakuwa Mkongomani. Iko na nani zake. Watu wabaki kwanza, tupange kwanza watu wekaka, wazee wa ikaka. Naona wazee wa Ibumba wanafika hapa, wazee wa fasi zingine.
Baviana mwende mukamate mabriques kule na vile vimabaa kule, munatia brique mbili, munatia na baa juu. Kapita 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 kalala, kamata bajene pale, mwende bakamate mabriques mbio na zile ba mutandike pale ba
Munajenguka pale vile mwende beba mikono.
Simama wewe, simama. Simama.
Banaenea bale, banaenea bale.
Nietia pale. Yana sisi bambalu.
Bataleta bataenea. Wako mingi ba. Basi itakuwa kama tatu na wale kama. Ese.
Eba.
Tungano.
Aje.
Mobutu anabapa ile anapatia ule mtu nationality.
Nationalist.
Ule mtu akamwambia kwamba ule mzungu technicien asema ili unafanya unafaa kosa. Na ile kabila wakati wote wanapofika fasi hawafanyake miaka 100 wayafanya vita. Bale ndio atakupiga wewe vita. Ndio pale baada ya miaka 3 kufika mu 78 Mobutu akaabroger ile ordonnance yake na ordonnance nyingine. Akasema watu wote ambao walipata nationalité kwa ile ordonnance yangu ya 1975 iko abrogé. Ese ile nakataa.
Eba.
Mwenye anapenda kuwa Congolais apite ku ministère compétent ku intérieur kule kule njo batajua, batakupa maconditions ya kukuwa Congolais au kutokupatia ile. Na isikuwe watu famille, ikuwe individu, kila mtu peke yake. Kama baba yako anaenda kulomba nationalité kule, wewe ukwenda kule unabakia wewe huko mgeni. Problème ikazuka, Batusi bakaandika document bakapeleka ku Nations Unies, bakasema wakati ya Bisengimana tulipewa nationalité, lakini leo Mobutu anaretirer ile ordonnance yake, mtusemee. Bakabaita. Mimi napenda kusema kama ni groupe ya ba impérialiste. Impérialiste tunamuita en d'autres termes tunamuita prédateur. Prédateur ni iko ndege moja hivi sawa, aigle ni prédateur. Mtu anakuyaka tu bu bu na kuzora na kuwela, unaona njoo enjwe
Ndio.
bale, c'est-à-dire wao wanakujaka kazi yao wale watu Wale wa impérialiste kazi yao inakuweka kuzola mali ya nchi na kubeba na kuacha nchi maskini maskini. Kwanza abapendaki maendeleo mwingine nchi. Ndio groupe, ndio bloc ya wale watu. Bale batu bakasema hivi, bakaambia Batusi. Asema vita inapiganiwa mu phase nyingi. Unaweza pigana mu vita mu phase économique, unaweza pigana vita mu phase culturelle, unaweza pigana vita mu phase militaire, unaweza pigana vita mu phase politique, tu tu tu. Bakawaambia vile. Lakini sisi tunasema hivi. Phase politique yenye sisi tuliprépare pour que mupate nationalité, tunaona inaéchoué. Tuingie sasa mu phase militaire. Mu phase militaire njo vita. Il faut tu préparer vita, mutapata ile nationalité kumtuto wa
Wabunduki.
Ndio vile mlisikia vita ya Banyamulenge, vita ya Banyamulenge, wakati wanabahoji wanasema sisi tunapigana vita sababu tupate nationalité kumtuto wa Balikuwa nasema vita mwanzo tu wa vita walianza geuza pale nyuma, pale Songa Mbele, walianza geuza pale nyuma, sema ni vita vya ukombozi, lakini ni vita vya kutafuta uraia wao.
Wabunduki.
Kule wakati balizungumuza kule, wanawaambia wabaprépare namna gani ya kufanya vita. Ni pale sasa waliangalia nchi gani wataandaa Watusi kwa kuja kuvamia nchi ya Kongo. Nchi gani wataandaa Watusi? Wakaangalia Burundi inatawaliwa na Mutusi, Rwanda inatawaliwa na Muhutu, Uganda inatawaliwa na Muhutu à l'époque. Bakaangalia sema hapa tutafute hii Uganda kwanza, hii Uganda tutafute kubadili madaraka, madaraka itoke kwa Muhutu itawaliwe na Mutusi. Wakati watu wanakokotana kokotana, Idi Amin Dada anatoka, kunaingia watu wanaingia Kavuyo kule, politiki ina yumba yumba, ba Yusufu Lule, ba Obote na wengine wako na madaraka, bakakwenda kuprofiter pale kutia Yoweri Museveni dans les années 81. Banatia Yoweri Museveni pale. Wakati wanatia njo Yoweri Museveni Kaguta Museveni njo Mutusi bakamutia pale. Hapo kumutia pale, bakaangalia wakasema tutafanya ingine kitu gani? Burundi iko Muhutu, iko Mutusi. Rwanda, Uganda inakuwa Mutusi. Inabakia hapa ni Rwanda ndio inabakia na Muhutu hapa. Il faut sasa tuangalie namna gani kwa kuingia Kongo. Il faut base arrière ikuwe mu nchi hizi tatu. Base arrière ikuwe Uganda, ikuwe Rwanda na ikuwe Burundi. Nadhani pale tutapata facilité ya kuingia. Ndio pale muliona baliangalia baada ya kufanya mafunzo sana kwa vijana pale, bakapita batoto kuingia Uganda kufanya mafunzo pale. Aba bote ba hapa baliingia kule kufanya mafunzo kule. Mapromotion na mapromotion ilitoka pale. Bakasema il faut tuattaquer kwanza Rwanda, tutoshe huyu. Ndio bakaanza kutenter Rwanda, kutenter Rwanda. Hata Kongo Mobutu alituma renfort pale nani, pale Rwanda kusaidia nani, Habyarimana.
Habyarimana.
Lakini finalement mu 94 Habyarimana akafanya nini? Habyarimana akaanguka.
Akaanguka akakufa mwaji.
Ese.
Iba.
Baada ya Habyarimana kuanguka, bakasema sasa tujipange vizuri. Banaanza kujipanga sasa. Wakuja sasa kuingia katika tembo ya Kongo. Ni pale walitia base arrière zao zote kule nyuma. Wewe Burundi utaingia, wewe Rwanda utaingia, wewe Uganda utaingia, pour que tumalize hii vita haraka. Na kweli waliingia vile ambavyo walijipanga. Kule avant que baingie, ilibidi wafanye nini? Ilibidi wafanye kitu moya, watafute Wakongomani ambao ni watakuwa vibaraka vya kwao, wale tunaita maétiquettes. Ndio pale walikwenda kutafuta mzee Kisasu Ngandu.
Ngandu.
Walimkuta pale pale Uganda, alikuwa mtu wa MLC Lumumba pale, alikuwa anakimbilia pale. Wakamsolliciter, wakamtia pale.
Wakaita mzee Laurent Desire Kabila pale Tanzania, wakamupa akaenda pale. Wale wakongomani wawili wakaenda kule kufanya nini? Kufanya umoja na wale Wanyarwanda. Wakafanya kitu wanaita Accord de Lemera, wakaenda kuingia ku Hotel de Lemera pale Rwanda, pale ku Hotel de Lemera, parce que Lemera yenye walifanyizia maaccord, watu wengi wanadhani ni hapa Lemera ya kwetu. Hapana, ni ku Hotel de Lemera pale Rwanda ndio walienda kufanyizia maaccord.
Rwanda.
Katika accord zao kulikuwa vitu vibaya vibaya sana, sawa vile article ya 4 ilikuwa article mbaya sana, article ya 7 ilikuwa mubaya sana muzile accord za kwao, sababu walikuja na vyama vyao. Huyu alikuwa na MLC yake, ule mwingine akakuya na ile PRP yake yenye alikuwa nayo mupori, na wale batusi bawili nabo bakakuya kila mtu na chama yake, bakafanya ile tunaita alliance.
Alliance.
Mwa ile alliance ile bakakwenda kusikilizana mu maaccord, mu mapatano ya kwao. Article ya 4 ikasema nini? Ikasema kwamba prêchant le panafricanisme, l'alliance s'engage à céder 300 km, 300 km de frontières ougandaise, rwandaise, burundaise vers l'intérieur de la RD Congo. Nadhani mnaelewa pale. Yaani balifanya maaccord kusema nini? Alliance inajiengager itapana kilomètres 300 kutoka mafrontières yetu na Rwanda na Burundi na Uganda, kila mtu aingie ndani ya Kongo kilomètres 300.
300 kuingia Kongo.
Kama unatoka Bukavu, c'est-à-dire ni Kindu, ni Kindu.
Kirembo
Ukitoka Bukavu à vol d'oiseau hivi kwa muraba ni Kindu. Bakapatana ile. Bana pousser raison. Raison gani? Raison ni ya kuprotéger nos voisins contre l'insurrection de leurs rebelles. Asema barebelles yao vile beko huku basiende kudéranger kule, kumbe bale baoccuper ile eneo baanze kucontrôler hii eneo. Kama ukiangalia mzuri ile eneo, njo ile chaîne de Monts Mitumba yenyewe nawaambia hapa, kwanza Ituri mpaka kufika kule Barundi walikuwa nakamata mpaka Kalemie, Kabimba yote ile Simantale ilikuwa sous contrôle ya kwao, njo vile walikamata vile.
inaingia
Alors bakasikilizana ile article ya 4. Article ya 7 ya mubaya sana ingine inasema nini? Inasema kwamba la nationalité congolaise sera accordée collectivement aux camarades Banyamulenge et aux autres ethnies qui ont quitté le Rwanda avant la date de l'indépendance. Sio kama unaelewa vizuri. Uraia wa Kongomani utapewa benzetu Banyamulenge pamoja na kabila zingine ambazo zilitoka Rwanda mbele ya date ya 1960. Sasa waliingia hapa mbele ya ile date, c'est-à-dire wale watu automatiquement wanakuwa Bakongomani.
biko Wakongomani
Ila accord bakasikilizana kule. Muzila accord walisikilizana kule, bakasema twende na vita, itakuwa un peu rapide. Bakakuja na vita. Wakati walikuja na vita wakapigana po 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 mpaka gisi walikwenda kukamata, banaingia sasa, banaingia Kinshasa, bangali kule nani hapa, sababu mwazila accord zao kuko article inasema kama abakusikilizana kusema nani ndio atabeba pouvoir au nani atakuwa kiongozi wa ile mapinduzi. Seulement balikuwa na madépartement tu walipanapana. Huyu Kabila alikuwa chargé na alikuwa porte parole. Basi bakasema kwa hiyo wakati tutafika Kinshasa pale ndio tutafanya mkutano mkubwa wa kuchagua nani ambaye atabeba pouvoir. Ile ndio ilikuwa politiki ya Banyarwanda ile. Sababu najua wakikamata Kinshasa tu hapo ndio beko na nguvu, alors ule bale habatafanya kitu. Ndio balikuwa vile tu. Mais kufika kwa aéroport ya Ndjili, banatoka Bandundu, banamaliza Bandundu, banaelekea mwele barabara kuingia, baingie tu kwa aéroport ya Ndjili. Pale tu bwana alikutaniwa huko Lubumbashi, akaji autoproclamer, akajitangaza mwenyewe kusema mimi ndio rais. Na mwa ese Kabila akajitangaza mimi ndio rais.
Na ile kitu ilisaidia sana, sababu ile kitu alifanya pale tunaita alifanya coup d'état de protocole d'accord. Zile protocole zote, c'est-à-dire yeye ali renverser zote. Ile ni kitu ilitusaidia sana. Na wakati alifanya vile, watu wote wale Watusi wote, hata wazungu wote wale wa impérialistes walikala kimya, wakawaza ni kitu gani huyu bwana anafanya nini, huyu bwana anafanya nini? Alors wakatafuta kutomboka, wakamwambia mkitomboka mtaéveiller Bakongolais, batayua vita zenye mnakuwa nazo kweli ni vita vya uvamizi, lakini mwe munyamaze. Seulement zile article mbili ambazo ni article ya kubapa ile 300 km na article ya kubapa nationalité, basi mwikale naye chini atangaze ile haraka abape ile. Ndio vile walikwenda kusiéger sasa, bakamuita Kabila, bakabakia naye, bakamuuliza Kabila, tufanye nini? Angalia kisu nafanya, una violer maaccords yetu, hatukupatana vile. Kabila akasema niliona vurugu inaweza ingia muinchi, kwa hiyo nchi inaisha kamata, tutafanya nini sasa? Bakamwambia ilifo sasa unani usigner sasa, usigner, utangaze kusema kwamba sisi tunakuwa raia ya hii nchi, na utangaze kama zile kilomètres waanze kupatia wale wengine zile kilomètres zile ile eneo. Sasa Kabila akajibu, majibu ya Kabila ndio ilizusha shida na makelele na fujo. Kabila akajibu akasema, ikiwa mnasema vile sawa, mimi niko Mkongomani kama vile Wakongomani wengine. Kusema niwape nationalité haiko mimi napaswa kuwapa nationalité. Nationalité mnapaswa kupewa wakati tunakwenda kuunda bunge. Bunge ndio inakuwaka ina ériger loi, inafanya sheria, na baada ya kufanya ile sheria ndio itatangazwa na mimi hapa. Lakini kusema sema mimi niwape ile, mimi siko juu ya sheria ile, mnapaswa kujua vile. Ya pili mnasema niwape ile 300 km. Ile 300 km tulikuwa tunasikilizana nini? Tulisikilizana kama ni facture ya wale wa mercenaires wa Rwanda, wa Burundi, wa exploiter pendant 15 ans, sababu wanasaidia kazi ya sisi kukamata nchi. Lakini chose drôle, naenda kukuta wakati tuko muvita mulipiller systématiquement nchi, na wakati mnapiller nchi nabakia maskini na izine yote hakuna tena ingine abiko nchi nabakia maskini. Donc mercenaire akwaka na piller nchi, anachungaka wamulipe. Kwa hiyo mmekusha jilipa wenyewe, mimi sina kitu tena nitawapa. Tena mwa ese ile ndio majibu Kabila aliwajibu, wakakuwa complètement déçus, complètement déçus. Ndio.